Upinzani wa Belarus Sviatlana Tsikhanouskaya aliyeko uhamishoni Jumatatu amepewa kifungo cha miaka 15 jela licha ya kutokuwepo nchini baada ya kupatikana na hatia ya jaribio la mapinduzi, uamuzi ambao yeye ameutaja kuwa adhabu ya kujaribu kukuza demokrasia. Tsikhanouskaya mwenye umri wa miaka 40 na ambaye aliwahi kuwa mwalimu wa Kiingereza alikimbilia kwenye nchi jirani ya Lithuania mwaka 2020 baada ya kugombea uchaguzi wa rais dhidi ya kiongozi wa sasa Alexander Lukashenko, ambao matokeo yake yalionyesha kuwa Lukashenko alishinda kwa asilimia kubwa. Hata hivyo, Tsikhanouskaya pamoja na upinzani walipinga matokeo hayo wakidai kuwa uchaguzi uliibwa. Madai hayo yalikanushwa vikali na Lukashenko ambaye ametawala Belarus kimabavu kwa karibu miongo mitatu. Hali hiyo ilipelekea maandamano makubwa ya kitaifa dhidi ya utawala wa Lukashenko ambaye ni rafiki wa karibu wa rais wa Russia Vladimir Putin, wakati maafisa wa usalama wakikamata wapinzani na kulazimisha baadhi yao kutoroka nchini. Mwongoza mashtaka mkuu wa Ukraine amesema Jumatatu kwamba uchunguzi wa kihalifu umeanzishwa kutokana na kile alichotaja kuwa upigaji risasi waziwazi wa mtu ambaye hakutajwa jina na alionyeshwa kwenye video kupitia mtandao wa kijamii akilaumu Russia kwa kutoheshimu sheria za vita. Kwenye video hiyo yenye urefu wa sekunde 12 na iliyotanda sana kwenye Twitter, mtu asiye na silaha akivalia sare za kijeshi na picha ya bendera ya Ukraine mkononi anaonekana akivuta sigara kwenye eneo lenye miti. Anasikika akisifu Ukraine, lakini muda mfupi baadaye milio ya risasi inasikika na kisha anaanguka chini kutokana na risasi, huku sauti ya lugha ya Russia kutoka kwa mtu asiyeonekana ikisikika ikisema kwamba afe. Shirika la habari la Reuters halijaweza kuthibitisha tarehe au eneo la video hiyo ambayo haionekani vizuri. Wizara ya ulinzi ya Russia kufikia sasa haijatoa tamko lolote kutokana na video hiyo. Na serikali ya Russia imetoa tani 20,000 za mbolea kwa Malawi kama sehemu ya juhudi zake za kupata uungwaji mkono wa kidiplomasia kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Sunday Shomari anayo taarifa kamili.
Russia itatoa tani 260,000 za mbolea kwa nchi za bara hilo. Balozi wa Russia nchini Malawi, Nikolai Krasnikov, alisema katika hafla ya kukabidhi mbolea Jumatatu katika mji mkuu wa Lilongwe. Alisema anatumai viongozi wa Afrika watashinikiza kukomeshwa kwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Russia watakapohudhuria mkutano wa pili wa kilele wa Russia na Afrika utakaofanyika mjini St Petersburg mwishoni mwa Julai. Kampuni ya Russia ya Uralchem Uralkali ilizalisha mbolea hiyo na kutoa zawadi kwa Malawi, alisema Dmitri Shonikov, mkuu wa kampuni hiyo tawi la kusini mwa Afrika, ambaye pia alihudhuria makabidhiano hayo. Mbolea inapaswa kusaidia Malawi kufikia malengo yake ya kuongeza uzalishaji wa kilimo na kusaidia familia kukuza chakula chenye afya na lishe, alisema Shonikov. Waziri wa kilimo wa Malawi, Kawale, alisema mbolea hiyo itafikia kaya 400,000 za wakulima na kuimarisha kilimo. Pia aliyehudhuria hafla hiyo alikuwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani. Malawi ilipiga kura kushutumu Russia katika Umoja wa Mataifa mwaka jana kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Zaidi ya nchi nyingine 15 za Afrika hazikupiga kura.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Mkuu wa idara ya kimataifa ya nishati ya atomic IAEA Rafael Grossi amesema Jumatatu kwamba makubaliano ya ushirikiano wa Iran kwa Umoja wa Mataifa wakati wa ziara yake mjini Teheran mwishoni mwa wiki yatategemea mashauriano zaidi katika siku zijazo, na kwa hivyo kuonekana kuenda kinyume na baadhi ya matamshi yaliyotoa muda mfupi baada ya kukamilisha ziara yake. Ikiwa imebaki siku mbili kabla ya mkutano wa robo mwaka wa bodi ya IAEA yenye mataifa 35 wanachama, idara hiyo na Iran walikuwa wamesema kwamba wamepiga hatua kadhaa ikiwemo uchunguzi uliokwama wa chembechembe za uranium zilizopatikana kwenye viwanda vitatu vya nyuklia vya Iran. Jumamosi, Grossi alikuwa amesema kwamba walikubaliana kurudisha vifaa vya uangalizi kama vile kamera kwenye viwanda vya nyuklia vya Iran vilivyoko chini ya mkataba wa Iran wa 2015 na mataifa yenye nguvu ulimwenguni na ambao ulisitishwa mwaka jana kufuatia Marekani kujiondoa 2018. Polisi wa Ujerumani Jumatatu wamesema kwamba wamefichua uhalifu wa kimitandao uliokuwa ukiendeshwa na genge linalohusishwa na Russia na ambalo limekuwa likiibia makampuni makubwa na taasisi mamilioni ya euro kwa miaka kadhaa sasa. Kwa ushirikiano na idara ya polisi ya Ulaya, Europol, FBI pamoja na mamlaka za Ukraine. Polisi wa Dusseldorf, Ujerumani, wamesema kwamba wameweza kutambua watu 11 wanaohusishwa na kundi hilo ambalo limekuwa likifanya operesheni zake tangu 2010. Genge hilo linalohusishwa na wizi wa kimitandao wa ransomware linajulikana kama Doppelpaymer, likihusishwa na lile la Evil Corp la Russia ambalo lilihusika kwenye wizi wa benki wa mitandao kabla ya mfumo wa ransomware kuanza kutumika kote ulimwenguni. Miongoni mwa taasisi kubwa zilizoibiwa ni pamoja na huduma ya kitaifa ya afya ya Uingereza pamoja na hospitali ya chuo kikuu cha Dusseldorf ambao kompyuta zake zilivamiwa 2020.
Kenya inasema kuwa inaimarisha vita dhidi ya ugonjwa wa malaria nchini humo kwa kuongeza matumizi ya chanjo mpya ya ugonjwa huo inayofahamika kama RTSS kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kwenye majimbo 8 yanayoathirika na yanayopakana na ziwa Victoria. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kennedy Wandera, anatuarifu zaidi.
Hatua hiyo ya Wizara ya Afya nchini Kenya kuamua kupanua matumizi ya chanjo ya kwanza ya malaria duniani ili kuwafikia watoto zaidi na chanjo hiyo maarufu kama RTSS katika eneo zima la Ziwa Victoria, magharibi ya Kenya, hasa kwenye majimbo ya Busia, Bungoma, Kakamega, Siaya, Kisumu, Vihiga, Homa Bay na Migori, inatokana na mafanikio yaliyofikiwa tangu mwaka 2019 ambapo serikali ya Kenya tayari imetoa zaidi ya dozi milioni 1 za chanjo ya dozi 4 ya malaria kwa watoto katika majimbo 8 ambako takriban watoto 400,000 wamepokea angalau dozi moja ya chanjo hiyo. Katika kipindi hicho cha miaka 3 iliyopita, Wizara ya Afya inaeleza kuwa idadi ya watoto wagonjwa wa malaria wanaolazwa hospitalini kutokana na ugonjwa huo katika maeneo ambayo chanjo imekuwa ikitolewa imepungua kwa kasi mno. Aidha, vifo vinavyotokana na ugonjwa huo katika maeneo hayo vimepungua kwa kiwango cha juu zaidi. Daktari Lucy Meka, mkuu wa mpango wa kitaifa wa chanjo, anaeleza.
Because of the benefit that has been seen with the vaccine, and therefore it is recommended that this vaccine be used, especially in these areas where there is a high transmission of malaria.
Wakati wa kuzinduliwa kwa matumizi ya chanjo hiyo jimbo la Homa Bay, magharibi ya Kenya mwaka 2019, maambukizi ya ugonjwa huu yalikuwa juu kwa zaidi ya asilimia 27 kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5, hususan katika maeneo yanayopakana na Ziwa Victoria, lakini sasa maambukizi hayo yamepungua hadi ya chini ya asilimia 19 kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa viashiria vya malaria nchini Kenya. Kenya inaiona chanjo hii kama afueni kubwa kwa wote, hasa watoto wadogo na kina mama wajawazito, anavyoeleza Daktari Sam Akech, mtafiti katika taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya, KEMRI.
Ile kitu muhimu sana tumeona kwa hii chanjo ya malaria ni kwamba ikitumiwa pamoja na kinga zingine ya malaria kama kutumia neti ya umbu, inaendelea kupunguza ukali ya malaria, inaendelea kupunguza kifo juu ya malaria.
Wizara ya Afya inaeleza kuwa kupanua matumizi ya chanjo hiyo nchini Kenya ni hatua kubwa mbele katika mapambano dhidi ya malaria na ufaafu wa dhamira yake ya kufikia lengo la WHO la kupunguza visa na vifo vya malaria kwa angalau asilimia 90 ifikapo mwaka 2030. Chanjo hii ya RTSS inawalenga watoto wa kuanzia umri wa miezi 6 katika maeneo yaliyochaguliwa nchini Kenya kwa ajili ya majaribio ya hatua kwa hatua. Hii ni chanjo ya kwanza na ya kipekee inayopigiwa upatu kupunguza athari ya ugonjwa huo kwa watoto, kina mama wajawazito na umma kwa ujumla. RTSS ina mchanganyiko wa dawa inayousaidia mfumo wa kinga mwilini na kushambulia vimelea vya malaria vinavyosambazwa na mbu. Chanjo hii pale inapohitajika inatolewa kwa dozi 4, dozi 3 zinatolewa kwa watoto wenye umri kati ya miezi 6 na 9 na dozi ya 4 kutolewa kwa watoto walio na umri wa miaka 2 kuimarisha kinga yao ya malaria hadi watakapofikia umri wa miaka 5. Daktari Bernard Muya, mtaalamu wa ugonjwa wa malaria nchini Kenya, anaeleza kuwa umma unastahili kujitokeza kunufaika na chanjo hiyo kutokana na gharama yake.
Kuchanja ni rahisi, gharama ya kuchanja si kama gharama ya matibabu. Kwa hivyo tuchukue ile fursa tupeleke watoto.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Jaji mkuu wa Iran Gholam Hossein Mohseni Ejei amesema Jumatatu kwamba wanawake wanaokiuka maadili ya Kiislamu kwenye mavazi yao wataadhibiwa, ikiwa taarifa ambayo imetolewa na chombo rasmi cha habari cha serikali cha IRNA ikionekana kuwa himizo la sheria hiyo kali iliyosababisha maandamano ya kitaifa kwa miezi kadhaa na kupelekea msako mkali. Mohseni Ejei amesema kwamba mwanamke kutovalia hijabu ni sawa na kuonyesha dharau kwa taifa hilo la Kiislamu pamoja na misingi yake. Amesema kwamba serikali itashirikiana na mahakama kuhakikisha kuwa wanaokiuka sheria hiyo wanaadhibiwa. Kifo cha mwanamke wa Iran wa Kikurdi Mahsa Amini Septemba 16 mwaka jana akiwa mikononi mwa polisi kwa tuhuma za kutovalia hijabu kilipelekea maandamano makubwa ya kitaifa na kuwa changamoto kubwa zaidi kwa utawala wa Kiislamu wa Iran uliobuniwa 1979. Msako mkali ambao umekuwa ukifanywa na maafisa wa usalama tangu wakati huo umetuliza maandamano hayo katika wiki za karibuni. Na afisa wa Umoja wa Mataifa amesema Jumatatu kwamba mwezi mmoja baada ya tetemeko baya la ardhi kusababisha maafa pamoja na uharibifu mkubwa nchini Syria na Uturuki, maelfu ya watu wangali wanahitaji misaada ya makazi pamoja na usafi, wakati ni asilimia 10 pekee ya msaada wa dola bilioni 1 zinazohitajika ambao umetolewa. Tetemeko hilo la Februari 6 liliua zaidi ya watu 46,000 nchini Uturuki na wengine takriban 6,000 nchini Syria. Takriban majengo 330,000 yaliharibiwa na kuacha maelfu ya watu bila makazi.